Vipi President?
Nashukuru mwanangu. Vipi lakini?
Uko poa lakini.
Niko fiti, nashukuru.
Jana tumekuona kwanza umewakilisha pale kwa Churchill na ukawakilisha pale Moran Lounge.
Yes.
Na ningependa kujua how do you feel Churchill recognizing you as one of his sons performing well in the comedy industry in Kenya?
Yes, no, his firstborn son and his best son and the best performing son. Yes, definitely. So mimi nilifikia very emotional because ile stage sijakanyaga for 3 years. Unaget? And apart from that tumekuwa kwa pandemic. Sijakuwa, okay, apart from Tanzania, sijakuwa na crowd kama hiyo since 2020 March. Ya comedy. Tumekuwa tukifanya hizi ma clubs, ma lounges, hizi ma concerts, lakini a comedy platform ilikuwa the first time after a long time. Churchill 3 years. Yes, so it was a very emotional moment for me.
Na pia ERIC OMONDI hivi jana wakiingia pale Moran Lounge ulitokea na wanadada wamevaa nguo ya kijeshi na alafu wameshika bunduki.
Jeshi. Bunduki.
Sijui wasichana ulitoa wapi?
Wale wasichana ni wale wako trained, bro. Wako trained.
Umetrainiwa wapi?
Wale wametrainiwa internationally, bro. Wale hata bila bunduki tu. Ukijaribu kuniguza hivi. So inaitwa change of guard. Unajua president pia lazima usikuwe predictable sana. Watu wakikuzoea na security ama kuzoea na gari moja ya blue. Hata Obama alipokuja hapa tuliambiwa ile gari tulidhani aliingia sio hiyo. So lazima ukue, kama wewe ni rais lazima ukuwe na change of guard once in a while. Ukuwe na different types of security. Sasa wale warembo ni warembo ambao inafaa nionyeshe video yao wakitrain pale. Ndio I think Wakenya wataelewa. Wale ni kama Reke, bro. Ni kama wale wa Gaddafi. Anaweza kuguza hapa hivi uanguke chini, ya? Lakini pia ni kutry kukua na vitu tofauti tofauti kama president.
Ya ERIC OMONDI.
Yes.
Jana Churchill alisema umekuwa irrelevant na umekuwa in the game for so long. What keeps you relevant?
Relevant, yeah.
Yes.
Mi kitu inanisaidia bro ni na mimi nataka kuambia kama waandishi wa habari. Niliambia wao wanaitwa aje hawa? Mpasho, lakini hawakupitisha message yangu. Kenyan industry is boring. It is boring. It is dead. Wasanii wanaboo wote, wacheshi, wanamuziki, they are not innovative, they are very predictable. Msanii akitoa ngoma venye anaimba wanakuwa redundant, na lazima tuiseme hivyo. Mimi kama entertainment president, it is my responsibility to tell the industry the truth. Na nyinyi kama media, Plug, BTJs, nyi wote museme president ameisema. We are very boring, we are very predictable, we are very redundant. We need to be, tuwe na watu wako na ubunifu. Yeah? Ushaelewa? Kama Tanzania, yeah? Tuwe ni watu tumekuwa tumelala for long. Yeah? Tusibo our audience, yeah? So mimi kitu imenisaidia bro ni mimi nahakikisha nikifanya kitu it's either fresh, it's either current, it's either new, it's never been done before. Kama venye Plug amesema. Hao ndio security wangu nao for another 2 months. Si hata wale wengine wamebanduka, lakini nataka kitu fresh. So ukienda kuandika ngoma, usiandike, unapata mtu anaimba the same style. Style majina juu ni wote the same style. Ringtone akianza kuimba utajua tu Amina, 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 Amina. Lakini Diamond akiamka leo anachukua, kesho ameenda Bongo, kesho kutwa ako na Koffi Olomide. Na lazima pia tukue ni watu ambao tuna compete na East Africa na Africa, ya? Tusije tukawa ngoma ikianza tushajua. Tushaelewa. Mtindo, mwenendo, sound, rhythm the same. Yeah? Nataka mtu amke atoe atu surprise. Yeah, Otile amke atuchape na Lingala bro. Arakatakataka tuseme, huyu ni Otile, huyu ni Otile. Ushaget.
Hapo kwenye unasema kwa mangoma sasa hapo eh. Tumeona juzi Bahati ametoa wimbo na Prince Indah. Na yeye ni mmoja wa wasanii wenye walikuwa kwa hiyo video. Na wase wanasema pale mwisho hiyo ngoma inafanana na ngoma yake ingine. Wewe unachukuliaje hiyo?
Inafanana na Baby Boo.
Baby Boo. Bahati mimi hujaniona kwa video. Si rahisi unione kwa video. And that's why Bahati aliponipigia akaniambia anafanya kitu mpya. Anafanya collab na msanii wa Benga wa Kijaluo. Alikuwa ashanipata. Alikuwa ashanipata. And that's what I was just saying just now. Let us be, tusije tunakula ugali na nyama kila siku. Yeah, let's change our diet. Tukue creative, tukue unpredictable. That's the word I was looking for. Unpredictable. Yeah. Daddy Owen kitambo alikuwa anasema the element of surprise. Alikuwa anajiita hivyo. Daddy Owen, the element of surprise. Yeah. So kama ni kweli kule mwisho pia naweza ambia ndugu yangu, so next song ajaribu asi sound the same. Lakini alinipata by the fact that amefanya kitu mtu hajafanya.
Sijaona mtu mwenye alikuwa gospel akatoka gospel amefanya ngoma na mtu mwenye sio genre, nataka genre yake.
Mm. Genre.
So mimi hiyo ngoma nilipenda.
Mm.
Kama we ni Mjaluo utaelewa kwa nini napenda hiyo ngoma. Wameandika vitamu sana. Inawabembeleza huyu Adhiambo. Ni ngoma iko na utamu. Yeah? Ila nitaenda kuisikia.
Mm.
Na kule mwisho kama kuna hiyo kitu pia ndamwambia ni rafiki yangu.
President
Okay, President, nataka tuzungumzie Miss.P kidogo.
Yes, Miss.
Hata kabla tuzungumzie picha umeweka kwa mtandao leo, nataka tuzungumzie hapo awali kidogo. Kuna picha ulikuwa umepost wewe na Miss.P, sijui mmetembea wapi. Labda kwa ufupi tu tuambie relationship yako na Miss.P iko vipi kabla tuzungumzie hiyo picha.
Nimesema pale bro, nimesema pale na mimi unajua saa zingine pia ni time tu, time will tell. Muda tu unaipatia time kidogo, time tells everything. Na mimi nimeamka leo nikasema ukweli pale. Nimesema ukweli yangu, kila mtu akona ukweli yake na mafikiri yake. Mtoto ni kitu huwezi ficha bwana. Mimba huwezi ficha.
Ina maana ulikula hii kitu?
Lakini President, what happened to the wife?
Tu ule wife yupo, ila nimeandika pale nikasema kwamba nilipokutana na huyu msichana mrembo, kuna zile vitu zilitendeka na hatuwezi zificha.
Yule wife ulioa alikuwa
Ushaelewa? Na mimi tukaongea nikasema mimi nitachukulia ile responsibility, ushaelewa? Haimaanishi ati sasa sina bibi.
Mara nyingi Eric, huwa tunaona wanaume wanaweza kosana juu ya mwanamke. Na tunafahamu wewe ni rafiki ya WILLY PAUL. Na unajua WILLY PAUL alikuwa amemsign pale. WILLY PAUL labda amejaribu ku reach out kukuuliza
Amereach out to mimi, tumeongea. WILLY PAUL amenipigia juzi. Hiyo siku nikiwa na Miss.P hapo alinipigia. Akanitumia voice note. Ya juzi tena amenipigia. Yeah? Na tukaongea yetu. Nikamweleza ukweli zangu, akanielezea jinsia zake. Tukaombana msamaha mahali tunafaa tuombane msamaha, tukaongea mahali tunafaa tuongee, tukasikizana mahali tunafaa tusikizane, mahali tulikuwa tunaanza kukosana tukarekebisha kidogo. So nimeongea na WILLY PAUL mara tatu bro, mara tatu. Nimeongea na WILLY PAUL mara tatu.
Na President, bado kusema kwamba you are ready to take the responsibility of the kid mwenye Miss.P amebeba wako. Your ex girlfriend Jackie Maribe alikuja pale akicheka akasema, "What responsibility? Hujaweza kutunza yule mtoto, how will you tunza this one?"
Sijamuelewa na sijampigia. Manake story yangu na Jackie ni kitu watu wanajua. Yeye mwenyewe ameshinda akisema, akiposti, akiniposti, akiposti mtoto akisema, sasa sijui kama ni utani, sijaelewa anamaanisha nini. Ni vile nilikuwa na shoot huku juu na naendelea kushoot. Na angekuwa amenipigia, mimi sijampigia. Sijamuelewa kabisa. Manake plug hiyo ni kitu inajulikana. 7 years is a very long, long time.
Eriko, labda manake nimeona wanadada wengi wakisema there's a way someone can push tumbo mbele alafu uweze kuonekana ni kama umebeba mimba. Kwani ni
Hii kitu ni ukweli ama?
Amepushtua hivyo. Kwa hiyo picha.
with the pose amefanya, watu wanasema ni
Bro, hiyo ni talanta basi. Hiyo tu venye kwa ameisukuma kabisa. Hata wewe hakuna mtu anaweza fanya hivyo bro. Hakuna mtu anaweza fanya hivyo.
So maybe you confirm kwa hizi kamera hapa kilitendeka na ni miezi mingapi sasa hivi?
After how many months are we expecting someone?
Whatever happened happened 5 months ago. WILLY PAUL anajua bro, siwezi kudanganya. Na tuipatie muda tu kidogo.
The last time tulikuwa nawe pale Kiambu Road, ulizungumzia Ringtone ukasema Ringtone alikula bibi zako wawili. This time ufeel umekula bibi ya WILLY PAUL?
Miss.P sijui kama ni bibi ya WILLY PAUL. Miss.P alikuwa amesainiwa na WILLY PAUL.
Alikuwa demu yake.
Alikuwa demu wake.
Yes.
Niona pale kwa presenter Ali kuna story nilisikiza pale. Na hiyo muda pia nikaongea na WILLY PAUL. Ushaelewa, akasema ni porojo. Yeah. Mimi kitu WILLY PAUL ananiambia ni this is an artist we signed na hata wako na legal battle, lakini hiyo side ya wife na hiyo ingine hiyo niliona kwa presenter Ali.
Umesikiza mziki ya WILLY PAUL na Miss.P na ukasikiza message kwa hiyo mziki?
Nieleze Anyango ni nani?
Yes, exactly.
Oh, hiyo ya hiyo unamtaka tu kumpa perepe. Na, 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 na. Hiyo ni message ya Nairobi. Hiyo ni kama kusema Nairobi. Sasa sijui kama ilikuwa individual, ilikuwa personal kwao. Yeah. Ila Willy mwenyewe hajanielezea hivyo. Miss.P ni kama amenielezea kwa umbali. Willy mwenyewe hajanielezea. Miss.P aliniambia vitu vilienda vipi. Naona leo binadamu venye tupo. Ya, nikiwa na huyu mwanadada for too long, kuna vitu zinaweza kutendeka.
Sure.
Lakini WILLY PAUL mwenyewe hajanielezea hivyo. Ushaelewa?
Eriko, tukimalizia hiyo story ya Miss.P, eh? After umepost hiyo picha, kuna video zingine tumeona Watu wameanza kupost ati Miss.P akishoot ngoma. Wakasema hiyo ni kiki mnafanya ndio arelease ngoma.
Nimempigia ngoma kitambo sana, ngoma kitambo sana. Hata ukiangalia the original clip iko na, I think ilichukuliwa na Snapchat, iko na tarehe hapo. Amevaa white hivi ako Mombasa. Ngoma kitambo sana. Ngoma alikuwa anafanya kitambo sana. Ngoma yenyewe hata iko na issue zake na wenye walifanya audio na video, that's why haijaitoka. Hata presenter aliye nafaa juu hiyo story ya ngoma. Ngoma mimi hata ngoma nilisema nitamsupport, but ni ngoma kitambo kama miezi 3 iliyopita. Ilishutiwa hapo Mombasa.
Kwa hivyo si kiki, Miss.P ako na mimba.
Sasa tusubiri.
Ukimsupport labda kwa hiyo kwa
Tutaona.
Tutaona tu.
upande wake wa muziki wakati wako na hizo kama inaweza leta shida.
Nataka mnitafute siku moja hii wiki tuongee story ya Miss.P na ERIC OMONDI na WILLY PAUL. Manake swali muuliza ni swali muhimu sana. WILLY PAUL ni rafiki yangu, alikuwa amesign Miss.P, wakawa na mahusiano purportedly wakawa na mahusiano, na sasa ERIC OMONDI anamsupport na ERIC OMONDI ako na mtoto naye. Hiyo ni kuna maswali mingi sana ambayo hiyo inaleta, na ningependa kuzijibu sio leo, lakini ni topic ambayo ningependa tuongelelee in details. Kulifikaje, kuliendaje Miss.P akabanduka kule na sasa kuna Eric ambaye ni rafiki wa WILLY PAUL, yeah? Hiyo ni kitu ningependa kujibu kwa undani na details, lakini sio leo.
Yeah.
Do you think Miss.P is marriable? Ukipewa chance to settle down naye.
Yeah, she's very marriable. She's a very, the first time I met her, I thought she was naive and very innocent and very young. She's very respectable. She's very, ni mtu wa jibizani, ni mtu apendi kufight, ni mtu mpole. That's the word. It's a layman's language. Ni mtu mpole. Na mtu anaangalia, ana judge, alafu ana act. So huyo anaweza kuwa bibi.
Na bibi yake anajua hiyo story ya Miss.P na amereact aje?
Anajua, anajua, anajua.
Amereact aje after ameona?
Nilimtumia picha jana usiku. Nilimwambia tukifanya photoshoot. Nikamwambia nitapost kidogo, hajapenda caption, lakini nilimwambia.
Eric, alafu allegedly kuna mtu alisema umesuiwa ile story ya nyumba yako ya Karen juu haujalipa.
Kuna hiyo email nimeona mimi sio alitumia media houses.
'Cause yes, hata mimi walini approach wakaniambia they want to do an expose on you, but sasa unajua tujui kama ni clout. Nataka utueleze.
Ah, hiyo ni clout manake Butita alinitumia hiyo email ama ati SPM ametumiwa.
Yeah.
Lakini pale mwisho wa email ndio amechoma. Juu huwezi kuwa unasema Eric amefanya hii na hii na hii, alafu unasema but if you would like to come back and do a story on the same.
Hiyo ni publicity.
Sasa nishaona red flag hapo, unatafuta publicity. Unaelewa? Nafaa useme Eric amefanya hii na hii na hii na hii. Alafu sasa subiria utafutiwe na media wakuulize. Lakini pale chini tena ni kama una create story, unataka hiyo story creatiwe.
Mbona basi ulipull down ile video ukisema title deed ni yako?
Gani ile?
Ile ya title deed. Kuna ile video ulikuwa umefanya ukisema hiyo title deed.
Gani ile niweka kwa oh, ile nimeshika title.
Yes.
Ah, hiyo ni lawyer sasa. Juu pale ina, it's too late, but ina expose vitu mingi zangu.
Okay.
Ina expose ID number, which was too late.
Oh, your personal details.
ID number vitu, okay, not legally, but hata serikali itakwambia hufai kuexpose ID, passport, title deed. Inakuwa ni it's very dangerous. Kuna details pale, kama kuna mtu alidownload unaweza kuziona. Kuna details zangu binafsi yenye zinaweza tumika vibaya.
ERIC OMONDI.
Juzi ERIC OMONDI, Andrew KIBE aliingilia Bahati sana akisema amekaliwa na bibi yake, na leo tumekuwa huko kwa Bahati tukamuuliza kuhusu hiyo story vile Andrew KIBE alimwambia, na yeye amesema Andrew KIBE ni mzee, hata ni rika ya babake. Na wewe pia tunajua wewe na Andrew KIBE hamuelewani. Wewe unachukuliaje hiyo?
Sasa kati ya Bahati na Andrew KIBE nani amekaliwa? Tuseme tu kweli. Eh?
KIBE anasema Bahati amekaliwa.
Bahati is the head of his house. Anatafuta hela, anatafuta mchuzi, anaweka ugali mezani. Bahati is an artist, ametoa ngoma ndio number 1 sahii. So hela ni zake, anatuza na kukuza familia yake. He's a responsible husband and father. KIBE ana watoto, KIBE watoto wake ni pombe. He's a drunkard, bro. Na ana hajatuonyesha responsibility, unaelewa? So mimi kati ya Bahati na KIBE, kaa kuna mtu amekaliwa ni KIBE, kaa kuna mtu ana bibi ni KIBE. KIBE mwenyewe ni bibi, bro. Yeah? So hatuwezi kumcompare Bahati ambaye anajituma na KIBE. KIBE atamka leo aseme Jalango amekaliwa.
Butita anapatia mamito. Sauti Sol wa maisha, ERIC OMONDI amekonda. Hiyo sio kazi bana. Kazi ni kitu tulifanya hapo Churchill, kujaribu kuchekesha watu ama wapo Moran. Hiyo kitu Bahati anafanya ndio kazi. KIBE arudi Kenya, a hustle kama wanaume wengine.
Na hivi majuzi Jalango alisema in case KIBE yako willing atapewa kazi na Jalango. Wewe kama president of comedy unaweza mpatia KIBE kazi?
Tunarudi campaigns kuanzia Tuesday. Kesho baadaye nitawalika sasa hivi. Kesho tunaanza campaigns officially pale Thika Road karibu na Zetech na Wanjigi. Mkuje tufanye kazi pamoja. KIBE kuja tutampatia kazi. Mimi na Jalango tukishika, hata mimi peke yangu tutampatia kazi pale kwa Wanjigi.
Kazi kama gani hivi?
Bahati pia amesema atampea kazi ya utangazaji kwa TV yake.
KIBE ni mtu anaweza pika chai, ha? Ha?
Bahati pia amesema atakupea KIBE kazi ya utangazaji kwa
KIBE ako na talent. Unaona venye anarun hiyo mdomo wake, anaweza fanya kwa redio, anaweza fanya kwa campaign za Wanjigi. KIBE anaweza kuwa MC by the way. KIBE is very talented. Anajiwaste kule America. Anajiwaste kwa nyumba kadogo hivi kwa bedroom ya mwanamke bro.
Ulikuwa umesema KIBE akiendelea kukuongelea zaidi,
Kuna haizi niongelelea. Ameongea?
ameongea, kuna time amekutaja in the previous video.
Amenitaja vipi? Mimi niko na clip ya KIBE ako kwa birthday party ya mtoto na huyo mama. Lakini kwa heshima ya huyo mama sita release. Lakini nikamwambia KIBE, ukitaja the word ERIC OMONDI, ukiguza president nitaivuja.
Alikuwa anaongelea kwa ile na mpenzi wako wa zamani, ule Muitaliano, akisema kuna vile huyu msichana alikuacha ulilia, ulimwaga machozi sana, ukanungunika sana.
Chantal rafiki yangu sana. Hata nimeongea naye jana. I think mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza Kenya sio ku break up. Wenyewe tumezoea Afrika ama Kenya ku break up ni mtu amecheat, watu wamefight, watu wamekosana. Mimi na Chantel hatukuwahi kosana. Na hiyo story kila mtu anajua. Chantel alipata kazi na alikuwa at that time alikuwa very young. I met her when she was 18, bro. We started dating when she was 19. It's there. Alipata kazi Dubai, akaenda, akarudi, bado anaendanga akirudi. So hakuna mtu alilia, hakuna mtu alikosana na mwingine. Na lazima niende.
Yeah, Eriko, labda swali moja ya mwisho about the lady. Watu wengi wamecomment sana kwa comment section ambao ni watu maarufu sana, na maybe swali langu ni je, do you think they'll feel disappointed with them congratulating you about your baby and Miss P?
No, I won't disappoint them. I will not disappoint them. Mtoto atazaliwa bro. Atazaliwa na mtakuja hiyo baby shower.
5 months ago, 4 months to go.
Ha? No, mimba si 5 months. Mimi pia kuna mwili ndogo sana. Ni kama huu mrembo. Mimba yake ni 3.5.
ERIC Omondi, ERIC OMONDI, on that
Tuanze tu mwanangu. Wade. Yeah.
kwa ile story ya Bahati na wimbo wake wa Adhiambo, tuliona kama alifanyia kwa ile kwako.
Yeah.
Did they pay you or?
No. Kule kwangu ni open. And I need to know who sent that email by the way. Yeah? Amejificha sana. Kule kwangu iko open. Kama kuna comedian, kuna musician, kuna mnataka kufanya anything conference, mko na msanii mkubwa amekuja kutoka ni Diamond na mnataka mahali pa press conference, kule ni kwa vijana. Pale ni kwa vijana. Niliambia Bahati hapa ni kwa vijana. Hata Jaguar amekuwa huko juzi akifanya meeting zake. So ile ni open. It's open for everyone. Yeah. Especially entertainment. Yeah. It's open for everyone.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you, thank you so much.
Asante sana.
Thank you.
Nyinyi wanoma watu wangu.
Wase, kuna kitu tunaongea na Don.